Gwajima oye! Mama Samia oye! Mkuu wa mkoa oye! Rede oye! Rede oye! Wanawake oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nijitambulishe, mimi naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, mbunge wa jimbo la Ileje, naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa mbunge, mimi nina wivu, natamani ingekuwa ni Ileje hivi. Hongera sana ndugu wanakawe, wanawazo. Nimekuja Kawe baada ya Mheshimiwa mbunge Gwajima siku ya Alhamisi iliyopita aliuliza swali akaitaka serikali ije Kawe kuangalia changamoto ya mafuriko maeneo ya Nyaishozi, Basihaya mpaka Dawasa. Hii serikali imekuja kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kumsikia amesema wizara iende ikaangalie changamoto na itoe majawabu. Gwajima oye! Mheshimiwa mbunge, nadhani tumetimiza tulichokuahidi, na sisi kama serikali tunaheshimu sana michango ya Mheshimiwa mbunge Gwajima. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, Gwajima ni kati ya washauri wakubwa, na ni washauri kila anapochangia umsikilize anasema nini. Tutafanya nini? Naomba mnisikilize sasa. Tuna mambo mawili katika hii barabara. Tuna mpango wa muda mrefu ambao sasa tunakwenda kuondoa kabisa changamoto kama wizara, lakini tutashirikiana sisi Wizara ya Ujenzi tukiwa tumejumuishwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Kuna watu wa TAMISEMI wanaingia, watu wa mipango miji, watu wa mazingira, watu wa maji na wadau wengine ambao pia ni nyinyi pamoja na wadau wengine wa nje. Lakini Mheshimiwa Gwajima amesema hayo ni masuala ya muda mrefu, nini mnafanya sasa hivi? Na akashauri tutakachoweza kufanya sasa hivi ni kutengeneza mifereji ya muda sisi kama wizara pamoja na wadau, ili kupunguza mafuriko ambayo yanaendelea. Na ndio maana tumekuja hapa kama wizara, kama mkoa, lakini pia na wenzetu wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Naomba niwahakikishie Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawezi kukubali hii changamoto iendelee hapa, labda serikali zingine, lakini si serikali ya awamu ya sita. Na sisi tunataka tuhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Kawe, tuko pamoja nawe. Tutakapotokea changamoto yoyote kubwa, tumeagiza wenzetu wa TANROADS watoe taarifa haraka sana wizarani kuweza kusaidia kupunguza hizo changamoto.